Yes, bana, kipindi cha usajili kilichopita tulishuhudia mchezaji ambaye alitikisa pia ni nyota Simon Happygod Msuva. Alitikisa kweli kweli kwenye usajili. Simba alikuwa anamhitaji, lakini wakati huo pia klabu ya Young Africans ilikuwa inamhitaji pia kwa namna moja ama nyingine katika kipindi cha usajili, lakini mwisho wa siku Simon Happygod Msuva akasema kwamba ndoto yake bado ni kucheza soka nje ya nchi ya Tanzania. Ndicho ambacho alikizungumza, ndoto ya kucheza soka nje ya nchi ya Tanzania, na tayari alipata nafasi ya kwenda kujiunga na klabu ya pale nchini Algeria. Nazungumzia klabu ya JS Kabylie ambayo ndio alienda kujiunga nayo. Sasa nyota huyu wa timu taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Happygod Msuva ameshaanza kuitumikia timu yake hiyo ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria, na mimi nitakujuza bana ameanza vipi, kaanza na moto gani katika klabu yake mpya ya JS Kabylie kutoka pale nchini Algeria. Sana sana kwa kuwa na sisi, lakini jambo jema zaidi ni kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia inapendeza zaidi ukisubscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kupata taarifa zetu, turn on notification kuzipata taarifa zetu kila uchwao na kuendelea kujua nini ambacho kinaendelea kujiri. Sisi tuko kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kutoka katika kila nyanja ili uweze kupata ya kujua kile ambacho kinaendelea kujiri. Sasa nyota wa Kitanzania Simon Happygod Msuva, nyota wa zamani wa Difaa Hassan Al Jadida, lakini pia alipita Wydad Casablanca ya Morocco, alienda kucheza pia Uarabuni kabla ya kumalizana na Waarabu. Amerejea tena kwenye soka la Algeria pale ama Uarabuni, akielekea Algeria kucheza ndani ya klabu ya JS Kabylie. Na Msuva katika mechi yake ya kwanza tu akicheza ama akichezea timu hiyo, timu yake ilishinda goli 5-1 katika mechi ya kirafiki, huku mshambuliaji huyo akihusika katika mabao mawili. Alifunga bao moja na kutoa assist ya bao moja, ikiwa amefungua ama ameanza harakati zake kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya klabu yake JS Kabylie pale nchini Algeria. Lakini yeye alifunga goli moja na kutoa assist moja katika mchezo wa siku ya hapo jana. Yeye mwenyewe anasema nini mara baada ya kufanikiwa kufanya hivyo? Namnukuu hapa akisema kwamba namshukuru ama nashukuru nimeanza vizuri pamoja na timu yangu kuondoka na ushindi mnono. Mechi ilikuwa nzuri na imenipa taswira ya mbeleni kupoje na kuendelea kupambana zaidi, alisema Simon Happygod Msuva. Kumbuka wakati yuko pale Morocco alikuwa anasumbua pia kwenye listi ya wafungaji. Msuva ni mpambanaji. Msuva ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kukuofa kufunga wanapokuwa katika eneo la mwisho, wanaweza kufunga, lakini pia wanaweza kutengeneza nafasi kwa wengine kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva ameanza na mguu wa kulia, tuseme hivyo. Ameanza na bahati kubwa ya kuanza kufunga na kuassist kwenye mechi yake ya kwanza, kitu ambacho kinatengeneza confidence kwake, kwa sababu mara nyingi mchezaji anapokuwa anasajiliwa kama mchezaji mpya akitokea amefunga na anacheza kwenye position ya ushambuliaji, basi inakuwa ni jambo la heri na laongeza confidence kwake, morali na hali ya upambanaji inakuwa kubwa sana katika mazingira hayo ya kuendelea kwenye mechi ambazo zinakuja. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Hii ni taarifa ya Simon Happygod Msuva. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.